Hello, hello guys, mkoaje? How are you doing? How have you been manze? We've really, really missed you. It's been a good week. It's been, I think, ni 2 weeks since we met each other ama since we saw each other manze. We've been up and down, up and down. Lakini tumekuwa tu huku kwa mtandao, kwa streets, tukiwatafutia story. Karibuni sana sana. This is a Mash Up Extra. Na tuko hapa leo because we have to give you the tea yenye imekuwa happen over the week, na mambo ni mengi sana na yamechemka sana. Karibuni sana once again, and this is Weega Digital. Please make sure you do follow us kwa social media zote, X, Instagram, Facebook, TikTok and also on YouTube ni Weega Digital. Ukienda hapo make sure you follow our pages, you share, you subscribe, na tutakuwa tukiongea fiti sana. This particular episode ama hii episode ya leo imekuwa proudly sponsored by Mawega Company Limited. Na kwambianga hawa ni wenye wanakuuzianga legit plots ama legit pieces of land. Manze, so mi nataka you make sure umejipatia plot yako. Tunasemanga secure your future. All the time we normally tell you guys land is the best investment. Yani shamba ama plot ni ile kitu yenye is the best thing yenye wewe mwenyewe unaweza jipatia. Na tunasemanga ni poa pia wewe you own a part of Kenya. So tunakuambia si place ingine utapata ploti, si place ingine utapata mali legit. Ni ndani ya Mawega Company Limited. Wako na a lot of plots all over Nairobi. Wako na plots upande wa Kamulu, ukienda upande wa Koma Hill. Actually Koma Hills wako na project called Happy Land. Upande wa Kamulu wako na project called BD Gardens. Wako na project Kenyatta Road, Muiga Inn. Ukienda upande wa Nyahururu, so wako na a lot of land. Yani most of the places yenye tunaona kuna potential growth ama mahali unajua ukinunua hii land hata ukiweka after 5 years you will get ama utapata a good profit. So manze, mi nataka ukimbie kwa Mawega Company Limited, you make sure ume own a piece of Kenya, you make sure ume secure your future na Mawega Company Limited. Namba zao za simu ni 0798 555 444, 0798 555 444. Na pia kama unataka kuwatembelea, they have a lot of offices ama a lot of branches. Wako na moja Githurai, Kasarani Hunters, wako na ingine Kamulu, Joska, Ruai, lakini their head office ama their main office iko Kasarani, right opposite Kasarani Police Station. Kuna building inaitwa Max Plaza na chini ni Family Bank. Unapanda mpaka third floor. Ukikuja hapo utakuwa umefika kwa Mawega Company Limited. Once again, their number ni 0798 555 444, 0798 555 444. Na remember manzi, kama una do yote, wanasemanga ukiekelea a deposit of 100,000 only utakuwa na chance ama utapewa chance ulipange tu polepole. Ukiekelea tu 100K yenye najua huwezi kosa, utapewa tu chance ya kulipanga tu polepole pole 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 mpaka umalizie, si ndio? So manzi, watu wachangamke, especially the young people. Mimi naambianga the young people, wewe kama kijana mdogo ndo uko na a very good chance of investing. Kama uko na hiyo 100 Gs manzi, acha kununua iPhone kwanza, acha sijui kununua nini. Kimbia kwa Mawega Company Limited na you secure your future. Once again, 0798 555 444, 0798 555 444, na pia unaweza ongelesha kwa social media, TikTok na Facebook, pia YouTube na Instagram ni Mawega Company Limited. Mawega Company Limited wa follow kama uko na any question, na kwa hii video hapo chini tutapin their number na pia tutapin mahali wako na hizo ploti, so make sure umewaongelesha and you have secured your future. Having said that, manze, karibuni sana sana. Mimi I'm your host Wangari Rukwaro. Today we have a very very ama an amazing show. We have a lot in store for you, but before hata tuingie kwa gossip ama kwa chai, let me introduce my amazing co-host. Karibu sana Wanjiru.
Thanks sana Wangari. Umekuwa aje by the way?
Niko fiti. A lot of things has happened well hii wiki na last week. I think we've been up and down sana. Tuna try kulipa taxes, kutafuta pesa kidogo kidogo. So saa zingine tunajipata shughuli zimekuwa tu mingi kidogo, lakini tunaambianga watu wetu hatujawatupa, bado tunawapenda.
Bado tuko tu.
Ni last week tu by the way hatukupatikana, si ndio?
Bado tuko tu, tuendelee kuambia venye kumekuwa kukitrend na umeexplain vizuri sana about Mawega Company Limited. Alafu wasisahau Ama mtazamaji wetu asisahau ati Mawega, kama hauna hiyo do ya like kuwekelea pap atago hiyo 100K, unaweza ekeza na Gawema Sacco. Like Gawema Sacco utakuwa unaekelea kidogo kidogo, and after 6 months whatever you've been investing itatimesiwa mara tatu, like three times.
Imagine.
Then unaweza pewa shamba, unaweza pewa business loan, unaweza pewa school fees loan. Like sijui mbona watu siku hizi, like changamka, like changamka kabisa.
Watu wachangamke, si ndio?
Ushaambiwa na Wangare, ushaambiwa na Wangare ati hizi mashamba ziko everywhere kwa hii country. Like kila mahali penye unataka shamba, by the way, hakuna place ingine utapata wacha kwa Mawega Company Limited. Na nakumbukanga director mmoja wa Mawega Company, Mr. Jenga, anaambianga young ones, tujiite my youngsters, the youngsters, ati nyinyi, like wewe ndo uko na opportunity mzuri sana ya kuinvest saizi.
The youngies.
Like usitegemee the inheritance yenye utapewa kwenu, ati babako aliachiwa kashamba na guka, and then sasa wewe unataka kuinherit, uko na mabradha watano wa inherit, watoto wako wa inherit.
Ndio unategemea.
No, ebu enda kwa Mawega Company Limited uwekeze na wao. Na hata anakukumbushanga every time kwa nini, kwa advice, anakuambia like whatever you're being paid, hiyo salary kidogo yenye unapatanga, kula 70%, 30% usave.
Weka 30%.
So sidhani kusave 30% ni hard.
Si kitu ngumu.
It's not hard as long as maybe umelipa salary yako, umelipa rent, umenunua shopping yako, umefanya tu vitu tungine tunye unaweza taka kufanya, and then au ka 30%, it doesn't matter the amount yenye uko nayo yenye ni 30%, like eka hata kama ni thao within a year, au hata kama umekuwa ukiweka thao thao per month, utakuwa na do fiti bana.
Fiti sana, yes. Na wanasemanga ukishaeka hiyo 100,000 hiyo deposit, unaweza anza kupanda miti, unaweza anza kufence nini nini, juu sasa ploti sasa ushaanza hiyo journey ya ku own that plot. So ni watu wachangamke, si ndio?
Yep. Mi ni Wanjiru wa Gata. So tuanzie where?
Vitu ni mingi sana, and this week a lot of things has happened ama have happened. Na mambo imechemka kule kwa mtandao, mambo imechemka.
Kuna mapenzi, kuna nini, kuna a lot.
Tutaanza na the latest news. Siku ya jana, actually like some weeks ago, either like a month ama 3 weeks ago, Steve Simple Boy, we all know him, he's our rapper. Ile song yake famous sana watu wanajua ni gani? Ni ile which one, which one, which one?
Na try like kukumbuka hiyo ngoma ya
Ah, vijana tuache mihadarati.
Tuache mihadarati. Yeah.
Nasema tuache mihadarati. Yes, nasikia watu wanamuitanga ni rapper Steve Simple Boy. So alisema manze, mimi nikipata Betty Kyallo, nitasikia welo welo.
Na maji like nita feel fit.
Unajua kwanza anakuanga na sana tu sijui ni nini something welo welo sijui nini nini, niko anasemanga niko fresh barida.
Freshi barida.
So yeye alisema mimi nikipata tu Betty Kyallo nitasikia welo welo. Betty Kyallo akasema, "Bro, worry no more." So siku ya jana Betty organized like a lunch date katikati yake na Steve Simple Boy.
Na Steve.
I know you've seen the photos.
Yes, I've seen the photo. Lakini Steve pia ni romantic. Like, men wa Kenya bana.
Kwanza there is that one photo yenye anapulia Becky the seat, I'm like,
Hiyo ndo nasema like ni mromantic. Sasa hebu enda na shame out.
Ah.
Uniambie kama atapula ati hadi kiti.
Oya, kaa chini, kaa chini tukule.
Like hata atakaa mbele yako, like ashakaa.
Ashaka.
Like anakuza, mbona umesimama?
But I think pia ni ile anatry ni kujiongezea tu bonga points, ile tu yenye manzi anatry kuwa like a gentleman or something. But honestly, do you think there could be maybe like Betty can they could have something?
Betty Steve.
Betty Steve, best, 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 best.
Best. Best. Yeah, best. Betty and Steve best.
Best.
Okay, wacha nisijudge. Unajua kuna ambiangwa roho inakulanga biscuits. That's what they say.
Kenye nataka.
Ama roho ni mzungu, bla bla bla, vitu mingi. But kama Betty anaweza penda Steve, sioni kama ni issue. Okay, maybe inaweza kuwa ama ikose kukua kulingana na agreements zao. Unajua like a lady kupenda msee ni kulingana na venye wewe utafeel na venye atakutreat. So you never know, maybe Betty anaweza treatiwa fiti na Steve wa feel yenyewe kunaweza kuwa na best mahali.
Mi na feel I don't know whether they could work. You see, pia kuna ile ya Could be financially and maybe age wise. I don't know age ya Steve Simple Boy, how old he is, but I'm feeling like Betty is here and Steve is here. Like maybe what they do, I Haziendani.
Haziendani.
Unaona? So me, I'm feeling they could be good friends. But dating, ah, is a lie. Ah, tusidanganyane bana, is a lie. Ah, is a lie.
Usiseme hivyo alafu tuone mitandaoni.
Ah.
Eh, tuone mitandaoni hatuachani.
Hapana, hapana.
Like ile ngoma ya Diamond.
But I heard Betty saying, there's a time nilisikia Betty Kyallo akisema ati anapenda dark skin niggas.
Hatuachani.
So, could be a plus for him. But I think it's a good thing. I mean, ku appreciate, like someone likes you, just like appreciate them. Mtaenda lunch, hatujui waliongea nini, but of course waliongea vitu mingi sana. Eh, na kwanza uliingia kwa comment section, we?
Comment section by the way, inamalizanga watu bana.
Wa Kenya.
But kuna wenye anawaambia congrats, like we wish you the best. Kuna wale watu tu wako tu roho safi, like mnaweza do hivi, mnaweza try. Mi sipingi by the way, najua like love inakujanga tu weirdly. Unaweza penda anyone, unaweza jipata msha fall in love, whether hamtaangalia background ya finance, hamtaangalia sijui age group. Like unapata siku hizi watu wanaoana age iko kule. Kuna bwana wa 50 years ameoa 19 years, like siku hizi haimatter, ama demu wa 60 ameolewa na kijana wa 20.
Siku hizi age is just a number.
It's just, yeah, it's just a number. Na
Alafu old is gold.
Yes. Nilikuwa nataka kusema saying nyingine inasemangwa na Kikuyu, nikasema let me Acha tu nishash.
Just say it.
We, hiyo naweza sema mshindo wa Allah.
Allah is how.
Allah.
But I think me, my personal opinion is Betty Kyallo and Steve Simple Boy would be like good, good friends. Like just friends.
Na hiyo romantic tunasema ati ni romantic, inaweza kuwa, unajua ukirushiwa tumbegu lazima mtu akuwe mzuri. Like ako tu pale.
But I thought there's a time Nani had married Steve, eh?
Steve.
And then I think they broke up.
Kuna time alidate Pretty Vishi.
After Pretty.
After Pretty kuna kadem fulani and then kamzungu. You remember?
Kamzungu. Yeah, kwa Davidson, I don't know.
There was a
But I think there's a time after Pretty Vishi, Steve Simple Boy married.
But ilikuwa
And then I think they broke up. And then nani ako kwa soko? Steve Simple Boy amepata nani mwingine kwa soko?
Betty
Betty Kyallo. So it is what it is, man. Aya, tusonge mbele. So actually this particular story ni ya a footballer anaitwa Paul Pogba. The first time I personally heard of Paul Pogba, alikuwa anachezeanga Manchester United. But saa hizi anachezeanga Juventus.
Yeah.
Yes, Juventus. But siku ya jana kuna some news zenye zilikuwa released and apparently he has been banned from playing hizo football nini nini for a period of 4 years.
Playing hizo
The reason is amekuwa akitumia dawa za ku, tutasemaje?
Kuongeza misuli nguvu.
Yes.
Kitu kama hiyo.
Like za kuongeza nguvu, so zinampea an advantage over the other Yes, ama hata wale players wengine, tuseme hata wako the same team, so yeye anakuwa inampea like nguvu, extra nguvu, so yeah, ako in a better place hata ya kuperform kushinda hawa watu wengine wanacheza nao.
Kwa competitors.
I think which is unfair. I think it's totally unfair.
So unfair.
And me, I would say if that is what he did Ama he has been doing, then it's okay, yeah, kuwe banned.
Doing. Unajua unaweza jiruinia career yako ama dream yako hivi tu. Like hivi tu. Umekuwa hapa, umekuwa kwa level ya juu, like Pogba kila mtu anamjua, like amekuwa tu juu and then all of a sudden we no longer hear about you. Juu kama hizi 4 years hatakuwa akicheza, si ndio? So atakuwa wapi?
So by the way, what will happen to his low vitu kama allowances, I don't know, maybe atakuwa akilipa ama atakuwa akilipa, but it's called doping ban. It's a doping ban. And actually, kama unaweza kumbuka Wanjiru, pia tumekuwa na hizo incidences za even athletes
Wengine.
Athletes wengine unapata pia wakikimbia wanatumia hizo dawa.
Kuna dawa zenye wanatumia.
Yes.
Sijui testosterone, blah, blah, blah,
Ndo maybe ndo maybe ukimbie sana usichoke sana ama zikupatie nguvu ya, yes. So it's a thing yenye imekuwa ikihappen, but I mean, I feel kama he has been using it for like maybe some time, au kusema amekuwa akitumia for how long, maybe kuna pia wengine wenye wamekuwa wakitumia, ni vile hawajakuwa discovered.
Hiyo ndo inaitangwa siku za mwizi ni 40.
Ashashika huyo.
Unashikwa. So hizi 4 years, like so many people will forget about him kama that is hata fanyiwa anything else ya kurudi.
Watu wenye maybe mafans zake watapata tu fan mwingine. Ni kama utoke kwa media, people will start like forgetting about you and then wa embrace someone else. So hivyo ndo like ni the same na anyone, like ukitoka kwa job fulani, anyone can replace you hivi tu haraka.
Me, even my worry, yes, that is one, but that is not even like my biggest worry. My biggest worry is his reputation. So ni kampuni gani ama ni football club gani ingine itamhire after that?
After 4 years, yeah.
You see, so because for Juventus, I doubt kama wanaweza mrudisha ama kama wanaweza mkubalia back. Like ashajiharibia, like juu watu kila time watakuwa wakimwona na ile macho ya maybe this guy bado iko kwa like bado unafanya hivyo ama you've done this.
You've been doing this. Ama hata akiwin, ama akifanya anything, watu wanaona, ah, ni kawaida, like anafanya hivi juu ametumia time fulani hivyo.
Unaona? It's like cheating. Actually, like whatever has happened is a form of cheating. Like it's cheating basically. Eh. So it is what it is, man.
Anyway,
Acha tuone vile kutaendelea. Sisi si watu wa football sana ama those sports, but angekuwa angetupea huku maneno.
wa football tungeachia kama Kamau Githinji angekuwa hapa by then angechamuka, hata angetuambia atalipwa, atakuwa analipwa for 4 years.
Atalipwa, eh. Yeah, atalipwa. Anyway, tutauliza kama atatuambia. Moving on, Vera Sidika is in the US for the last kitu, I think 2 weeks now. He has been there. Hey, bana, that Chile is eating life with a big spoon.
Eish. Eish.
She's eating life with a big spoon.
Unasikia venye naambianga watu watatupea pressure, like tuanze kumeza dawa za pressure haraka.
There's a pressure. Yani, she's just like living the life. Mi naona zile magari zenye ana drive huko, she's hata places, the apartments zenye anaishi, the life.
Venye anaishi.
I'm like, yo.
Anyway, inaitwa pesa otas.
Sisi tuko Kenya, lakini but now that is vitu zenye amekuwa akifanya for the last like 2 weeks.
Tuseme ni hard work yake, like anyway, ni hard work ya kupata hivyo.
Hatujui how hard is the work, but anyways. So apparently on Thursday aliweka picha kwa mtandao on Instagram, and he was saying how she rented like a whole theater for her to watch a movie, and I was like, oh.
Alone, like alone, bila kudisturbiwa, like hadi pale chini anaandika boss lady.
But then mbona hakutokea pesa yenye alirent nayo? But I'm like, yo, okay, why? Oh, okay, you have the money, yes, hatukatai, but why? Like, why?
Okay, me I feel like watch movie alone and especially place kama okay, ni fiti yeye alifanya hivyo kama boss lady, like hakuna kusumbuliwa or anything, but I feel sometimes mkiwatch, ukienda kwa theater hata unatakanga upate wasee, like muwatch mkiwa tu.
But anyways,
Anyway, maybe hiyo ni mimi, like mi napenda niende to watch na wasee.
I don't, me, I feel like
Ni mimi si Vera Sidika anyway. Nataka kusema ni kiki.
I don't want to call it showbiz.
Nataka kusema ni kiki.
Yeah, me, I feel like it's showbiz. Just like a photo. Like, yo, nipige picha before watu waingie.
Ah, like alipigwa picha before ama after?
Before.
Before, like
Yeah, maybe hata she didn't watch the movie. Anyways, I'm just saying, but if she did and if that is what she did, we're happy for her.
Sio kamati ya roho chafu.
But me, I was waiting to see alilipa pesa ngapi, like the entire theater.
By the way, angetuambia, like angetuambia alirent how much, because I know ni expensive obviously.
Hakusema alirent pesa ngapi. Ni expensive, but anyways, all the best, Vera Sidika.
Yeah.
But then talking of Vera Sidika, jana the ex-husband Brown Mauzo aliweka a video kwa Instagram.
Brown Mauzo.
He's just like at home chilling with the kids, nini nini. I'm like, bro, do you?
Oh, wow, okay.
But si wali nini?
It's a life. Wali split, eh.
Waliachana.
But anyway, hiyo pia ni pia ni maturity, cause kama mliachana na bado still unafeel yenyewe niko na watoto mahali, let me just go and chill out with my kids, then it's good.
Waliachana, but I think it's just like co-parenting or something. You seeing the kids there. Cool. It's cool. It's cool. Aya, moving on. Kenya Film Classification Board, KFCB.
Classification,
Weh, siku ya jana walifanya maneno. Actually, if you ask me, I would say wamechelewa.
Yes, like wanafanya late. Hata mimi nasema ni late.
Wanafanya late when everyone has, okay, here's the story. There's a guy called William Getumbe and Embarambamba.
Getumbe. Na the worst part ni ati huyo William Getumbe anajitanga Pastor William Getumbe.
Yes, and Embarambamba. So jana KFCB walisema they are supposed to pull down ile content yenye chafu because their songs, me I don't know.
Yes.
Wanasemanga wanaimbanga gospel, but the songs, guys, I know most of you mmesikiza hizo songs, manzi, hakuna mahali zinaingiliana na Mungu. If anything, it's a disrespect to Christianity. So jana KFCB walisema watu, "You know what, guys, you guys just pull down hizo music. Kama si hivyo, we will close down your channels. Tutawafungia kukua mkipewa your royalties kwa MCSK." To my surprise, this morning tulikuwa na wewe, there's a song bado iko, and I'm like, okay, what is happening, guys?
Bado hizo songs ziko.
First of all, I do not understand why Embarambamba would think that you can mix comedy. Well, you can mix comedy na kuimba, but the content.
Okay, sorry to say so, mi comedy yake sijui. Like sionangi, but kuna ngoma zenye unaweza imba. Unajua watu wanasemanga secular, but unaweza pata watu wanasema secular siku hizi zinaimbwa sijui aje aje aje, but at least that person anaimba secular, we all know anaimba secular, hata ikue mbaya aje, instead of kuimba gospel but unaimba hadi
The difference is whoever ama the artist wenye wanafanyanga secular music, you will never hear them say the word God in between. You will never hear them wakisema ati sijui Yesu nifanyie nini, Yesu nifanyie nini. They will never. Wao wako in their own world. They will sing about women, they'll sing about money and stuff like those. But now here is a guy who is calling himself a man of God. Here is another guy who is calling himself a gospel artist ama comedian ama sijui nini.
Comedian, a gospel artist.
But the songs ni kama kumock Mungu. Actually, that is the word.
It's mocking.
It's mocking.
Yeah.
It's mocking God, it's mocking Christianity, and it's so wrong. Because now huwezi weka nyimbo kwa, I mean, what is that? First of all, KFCB, you guys are so late. That's hizo ni song sijui za last week ama sijui last week, but I know.
Hata si last week. Hiyo ya William Getumbe like imekuwa almost a month.
Kenyans have reported on YouTube, they've tweeted about it, they've talked about it, and now saizi ndo you guys are taking action. Hapana, I don't know. I feel like when Ezekiel Mutua used to be the boss of KFCB, vitu zilikuwa zina happen a bit haraka kidogo, but now I don't know what is happening. KFCB, you guys are mmechelewa sana, but at least you've done something.
Mi like wanafata kuambiwa, like walikuwa wanafaa kuambiwa immediately pull down those videos. Failure to that, wafungiwe YouTube.
It's so sad. Manze, I feel ni kama when Ezekiel Mutua used to be the boss of KFCB, things used to happen at least a bit fast. But now, whoever is heading the organization, ama whoever is operating huko, they're just like taking a lot of time.
Zinajikokota.
But anyway, it's a good thing at least wame acknowledge it's the content is not right and they've taken action. So yeah.
Juu kama ni mimi kuulizwa ningesema like hizi YouTubes ama wangeambiwa like immediately toeni content, but ama failure to that tuna nini, tuna ban YouTube zenu ama tunazifunga, kitu kama hiyo. Like wangeona need ya kufanya hivyo, but saizi still hizo ngoma hata after kuambiwa hivi, the songs are still there, watu wanaendelea kuziwatch and kuharibu sana, ziko na views mingi bana, na iko na mtoto one day atawatch.
You know, even there's a song I've seen, saizi tu, there's a song I've seen ya Embarambamba. It's a song of is Embarambamba.
Hizi wapi?
It's a song for last year. It's like a year ago. The song, still the same content, and it's still on YouTube like a whole year, an entire year.
A whole year.
You can imagine. But anyways, guys, me, I don't know. Ebu tell us what you think. Hii content yake na comedy, like what is he even doing? And these other Pastor William, me, these guys, me, hata mimi ikuwe funzo kwa watu wengine wenye wako na tabia kama hizo, especially this pastor guy, he's too much.
Ndio maana Internet haitaisahau.
He's too much, too, too much.
Remember,
You see, hiyo song inaweza kuwa imetolewa YouTube, but again watu washa download. Una get like it's somewhere. Si usifikiri ati just because it's out of YouTube ati now ati imepotea.
yes.
Anything yenye kuwa fed kwa internet, it will never.
Yes.
One day Twitter kuja na people will, your kids will see it, and it's very unfortunate to see that.
Imagine. So jue watoto wenye saizi wana grow up watajuanga like si kitu mbaya, like naweza mock God cause si kitu mbaya, like huyu msee ni pastor na mock God na hakuna kitu inamfanyia, like hakuna kitu imemfanyikia.
Na anafanya hizo vitu, yes.
Like nowadays watu hawaogopi God kama venye kitambo watu walikuwa wanajua yenyewe nikifanya kitu fulani yenyewe God is seeing me. Saizi oh God.
But again, okay, It's just like a small percentage and it's wrong. No, just say it's wrong. KCB, do what you have to do. If hizo channels zitolewe, ndio ikuwe funzo pia, isikuwe ni ile ati jokes, ati ni kama mnawathreaten ile ya msipotoa ama and then because hata if the channels hazitatolewa, trust you me, bado wataendelea kufanya the same thing juu wanajua ni kuthreateniwa tu.
True.
So please do something. Talking of pastors, acha sasa tuongelee real pastors ama like real men of God.
Yes.
Yes. So the last weekend was a very interesting one. A lot of things happened, and me personally, I love it. I loved it. American televangelist was in Kenya. He's known as Benny Hinn. He was in Kenya, aliombea watu. There was a key excitement that was there. Alikuwa there. It was a 3-day concert ama event, ilikuwa Nyayo Stadium. The president was there, the first lady was there, the second lady was there, the deputy president was there.
Was there. Watu wengi.
A lot of leaders, a lot of men of God wenye wako na kanisa here and there. I saw Pastor Harrison Ng'ang'a, I saw Kathy Kiuna,
Ezekiel, Pastor Ezekiel,
yes, Pastor Ezekiel, I saw Pastor Ng'ang'a was there, Kanyari was there, a lot.
Pastor Ng'ang'a.
I think all of them, wengi walikuwa tu huko. And a lot of things happened. One, Charlene Ruto alisema nataka bwana
Mimi nataka bwana, by the way, niombewe. Niombewe.
Na akaombewa. And when we were having a discussion kwa Menya Unscripted, there's this question tuliulizana, like, do every woman need a man?
Na tukasikia the men wamesema every woman needs a man.
Yes. Which I kind of agree with to some level, because now imagine Charlene is the first daughter. Yani she has everything, she has money, she has nini, nini, nini.
Ako na pesa, ako na life, like anaweza enda kwenye anataka, hata akisikia nitaamka leo niende.
But at the end of it all, she needs a man. So yes, that is one of the things zenye zilijitokeza. Pastor Ezekiel aliombewa akakataa kuanguka. Nasikia ni yani it was bad.
Okay. Stop. No, stop. Usiseme hiyo story.
Pastor Ezekiel, aki Pastor Ezekiel, acha tu niseme.
Ah, usiseme hiyo story.
So now Benny Hinn was praying for the pastors. And now alikuwa anawafanyia hivi, wote wanaanguka hivi hivi wote. So we don't know what happened with Pastor Ezekiel, hakuanguka.
Ako tu.
Ako tu hivi amesimama bana. Mimi niliona mtu amesukumwa aki Pastor Ezekiel, by the way, if you can talk to us, hebu tell us health wise, how are you? Uliumia? Because now you see alisukumwa akaangukia viti. I don't know. Pastor Ezekiel, hebu atuambie. Anyway, apart ama away from that, Pastor Ezekiel eventually alianguka. I think it was just a good, especially for Christians, watu walifurahia sana, wali worship. Sinach was in Kenya. I think she was part of the leading team ya the worship and music.
Praise,
Yes. So Christians in general, I think it was a good moment for them. But Pastor Ezekiel pia alitoa 14.6 million.
14.6. We 14.6 million hivi tu.
First of all, kwani how much do these churches have?
I don't know. Sijui.
Hey, 14.6, guys.
Church ziko na pesa bana.
I feel like that is a lot of money.
Gari church iko na do. Okay, sikwambii, I'm not giving you ideas za kuanza church kindly.
Yani, yeah, I know, but 14.6 hivyo tu unapeana tu ikete, alisema it's icater for the bills zenye za huko nini Nyayo Stadium 14.6.
True.
Ha, if 14.6, okay, sawa, Ezekiel ulitoa 14.6. Kwani how much was like the entire event?
The entire event.
Kwani ili cost like how much?
Yenye like ujue obviously maybe gava, maybe kuna place ilichip in ama
Juu if it's Ezekiel alitoa 14.6, government ilitoa ngapi? The other pastors walitoa ngapi? You know, it must be very expensive.
na ujue hiyo event I'm sure ilikuwa na do. Benny Hinn alienda akiwa loaded bana.
Of course, of course. What do you mean?
Loaded.
What do you mean? But anyways, so mi hata kitu imefanya tuongelee hiyo story ya Benny Hinn ama Nyayo Stadium, it is because juzi I was listening, there is a podcast Bien from Sauti Sol alikuwa na he said kuna hizi concert zenye wanafanyanga every year zinaitwa Soulfest. So he said initially the plan was walifanyia, ilikuwa Ngong Race Course ama Uhuru Gardens, either Ngong Race Course ama Uhuru Gardens. Initially the plan was wafanyie Nyayo Stadium, but you know what, walienda wakaambiwa
Mtaharibu nyasi.
nyasi.
Eh?
Mnakanyaga nyasi, mtaharibu nyasi, seriously.
What do you mean, guys?
Okay. To me, I feel it's okay.
What do you mean?
Kwangu ni mbaya. Acha tu niseme it's wrong.
Hata mimi I was like, what?
'Cause Benny Hinn si alikuwa huku, like si alikuwa Nyayo bado.
And they used the same ground.
The same ground, everything yenye iko kwa hiyo ground ilitumiwa hiyo siku. And then huwezi niambia someone from your country anakatazwa kutumia.
The same, of course wangelipia, kama Nyayo Stadium kuhire the stadium wanalipia, so of course wangelipia, but I don't know the reason wale.
Yes,
Imagine the reason ukiambiwa ati hamtatumia Nyayo Stadium because mtaharibu nyasi.
but hakuna hiyo reason. That's a shallow reason.
What is that, guys?
Anakanyaga nyasi bana.
Surely. I don't know, I feel like maybe the plans za Benny Hinn zilikuwa underway, so walikuwa maybe wanafanya some renovations nini nini, but still that is not a reason.
But like wangepewa valid one.
Ama maybe wangewaambia, yes, they would have been given a valid reason ya kuambia, you know what, we have this event that is coming up and now you can't use the stadium because kuna a lot of renovations ama there is a lot of things tunafanya, but now huwezi ambia ati mtaharibu nyasi.
Thank you.
I mean, that is not a reason. That is not reason enough. I don't know.
Okay, this is Kenya anyway. Okay, so it's Kenya.
Anyways, this is Kenya. This is Kenya for you. Moving on, tukimbie mpaka South Africa. Last year there's an artist from South Africa. Imagine anaitwa AKA.
A rapper.
A rapper, yes, from South Africa. Anaitwa Ken Forbes, like his real name. But watu wengi wanamjua kama AKA. Last year alishutiwa. Alikuwa kwa hoteli in Durban, that is in South Africa, pamoja na one of his friends. So wakashutiwa wote wawili. But now the friend who was shot together, it was like inaitangwa nini? Ni ile ya like an accident. Like yeye hakuwa ametargetiwa, yes.
Yeye hakuwa ametargetiwa, ni ile tu ya imepita tu.
Ni ile mko na ni kama mimi I'm the target, tuko na wewe. So tutashutiwa na wewe.
Juu mimi nitakuwa suspect ama nitakuwa witness.
Plus ushutiwe. So that is what happened. So apparently siku ya jana kuna six suspects walikuwa arrested over that case. Apparently wakaanza kusema how they were paid to kill AKA. It is a very, very sad story. I mean, that guy was like 35 years old.
Very young.
He is very, very young, very popular.
Ndo maybe ameanza kuanza dreams zake zicome true and then unammalizia tu, like you just shatter someone's dream hivyo tu.
Hey. I think there's a song AKA wamefanya na, is it Davido? I think ni Davido. I can't remember the name of that song, but he has a hit song yenye kila mtu anajua kabisa kabisa. It's very unfortunate and I felt so bad. Especially for the girlfriend. Girlfriend yake ni Nadia Nakai. For those who have watched Young Famous in Africa, the girlfriend ni Nadia Nakai. There was a lot of emotions, the family and everything. But now, imagine, why would you even hire someone to kill at someone else?
Yes.
I don't know.
But naona okay ni good, like hawa watu washashikwa na washakubali.
But now at the end of it all, a life has been lost.
Like sasa haitawahi rudi.
So, yes.
Familia yake ishamlose. Maybe generation yake haita continue venye like ilikuwa inafaa ku continue, because I'm sure alikuwa na dreams mob sana. Kila mtu anakuwa na dreams zake. So the moment you shatter someone's dreams hivyo tu, but the best thing ni ati tuna hope, we all hope that our suspects wa sita watachukuliwa ile hatua yenye inafaa and the family itapata justice yenye inafaa.
So very unfortunate. And the family itapata justice.
Yep.
Ah, poleni sana once again to the entire South Africa, manzi, it's so sad. I think ni ile, you see, like kidonda yenye ikiguzwa tu you unasikia a lot of pain, because now he was a young person, a lot of things zilikuwa zina happen and now he's just like dead.
Inalipuka tena. Yes. Yes.
So you can imagine even to the family, yani wanasikia wakikumbuka tu hata vile the suspects walikuwa arrested, I'm sure they felt hiyo pain tu inawarudia. But poleni sana, and we just like hoping vile tu umesema justice ikuwe tu served, si ndio?
Yes. Alafu hakuna kitu mbaya kama mtu ati alikufa juu ameuliwa. No, because ati aligonjeka.
Imagine ama natural death
Unajua mse, unaona natural death ama mse aligonjeka akakaa akiwa msick. Like hiyo mnajuanga yenyewe it's a 50-50 chance. Unaona? Unajua yes akienda we will accept. Hii ni will ya God. But hebu imagine ulikuwa na msee saa hizi and then all of a sudden he's no more, ati ameuliwa.
kaput.
Na our suspects wako vizuri sana. Wanasema like tulitumwa.
Actually wanasema among the suspects kuna two brothers. So I'm like, guys, it's like a complicated story, but since it's still in court, acha tu tuiachie hapo, maybe story vile inaendelea ama the case vile inaendelea, tutaendelea tukijua the details.
Tutajua tu.
Hey, moving on back now to some not so bad news, but where pia vitu zilichemka in Nairobi.
Yes.
So you remember vile watu walikuwa wanashinda wakiteta, this Nairobi heat, this jua ya Nairobi, this, kuna vumbi, kuna nini.
Kuna vumbi.
Mungu alikuwa, "Worry no more guys, I got you."
Say no more.
Say no more. Nyinyi ni watu wangu. Say no more. So ile mvua yenye ilianguka ilikuwa lini? On Tuesday? Yes, it was on Tuesday.
Tulifungiliwa bana job.
Kulinyesha, kukanyesha.
Eish.
Nakumbuka kuna mahali tulipitia and then we saw another car. Oh, hukuwa.
Yeah.
There's a place now we tulipitia and then we saw another car kume flood nje yote ya Kasarani. Kuna there's a part ilikuwa ime flood. So now gari ni kama ina swim, ni kama ina float juu ya maji.
Wow.
Like it was bad bad. Watu wamekaa kwa traffic along Kiambu Road for 6 hours.
Hebu imagine 6 hours kwa traffic.
Miti ilikuwa inaanguka. There's a billboard inaanguka pa Thika Road and I'm like, kwani hii ni mvua gani guys?
Billboards. Like si mliteta.
Hata Garden Estate nimesikia pia kulikuwa ni kama kuna miti zilikuwa zinaanguka and I'm like, you guys, really the rain rained.
Mlisema kuna jua. Like kila mtu, yes. Kila mtu huomba kukuwe na ile mvua, like kubalance. Kuna kajua, ka sunshine, kuna kamvua kidogo.
Kamvua kidogo nini nini.
Okay, si kila mtu anaombanga. Okay, sisi wote hakuna mtu anaombanga mvua yenye italeta maafa. Like mvua yenye italeta maafa ni mbaya sana.
Ni mbaya we, but
Juu sasa hebu imagine those trees zingepata msee and then juu huyo msee hata survive. Huwezi angukiwa na mti usurvive.
Alafu guys, me there is a question nataka tuulizane. What is the connections na mvua na stima? He? Anytime mvua imeanza kunyesha, you can even remember even that day.
Stima blackout.
Yani stima hivi.
Blackout.
I'm like, what happens guys?
Mnabaki kwa giza.
Hebu Kenya Power tuambie, anytime kunanyesha lazima stima zipotee.
Kenya Power watuambie wanaongeanga nini?
But anyways, at the end of the day, hata wenye walikaa 6 hours kwa traffic, nilikuwa tu naona watu wakiteta online.
Walifika?
Imagine niko 6 hours nimekwama huku Kiambu Road, nimekwama huku Garden Estate, nimekwama Thika Road for 6 hours nini nini. Mind you, hata hiyo time bado kunanyesha. You know, huwezi
Na huwezi chukua bike. Huwezi toka kwa gari atuchukue bike. Hiyo ndo wasa.
kwanza maybe wewe hata ndo unajidrive, so like you have to wait.
Yes. Huwezi acha gari yako.
You have to wait. Anyway, eventually I think traffic ilifunguka na ni plans za God.
Ni plans za God anyway.
I think now the weather, I love this weather.
Yes.
It's not that hot na hakuna matope na hakunyeshi sana.
Na hakuna matope. Hakuna vumbi hivyo hivyo. Kuko poa.
Yes, I think it's a good weather. Si ndio?
Ehe.
Aya.
Kuko fiti.
Kuko fiti.
Tutoke kwa mvua.
Tutoke kwa mvua. He! Acha tutoke kwa mvua.
Wangare, acha niulize, ndaanza tu na swali. Unaweza acha mtoto wako, like unaweza zaa mtoto and then umwache tu, mwachie babake tu, ama and especially kama hata hajanyonya, ako 4 days.
Hey, me as a mother, me can't.
Thank you.
As a mother, I can't.
Like huwezi acha mtoto wako hata kama si 4 years, 4 days, hauwezi muacha, si ndio?
Eh, hata kama si hata kwe hata sijui 12 years ama miaka ngapi.
Sasa that is you with a motherly heart. Kuna madam anaitwa Agum something, Agum Agumuga 19, kitu kama hiyo, hivyo ndo anajiita TikTok, kitu kama hiyo. So this lady amepata mtoto, mtoto ako 4 days, amemwacha. Amemwacha na nani? Na boyfriend. So the boyfriend anaenda nini TikTok, anaanza kusema, "The lady left me for a richer guy, blah blah blah." So watu kwa comment section, kwanza nirudi nyuma kwa comment section, watu wenye nyinyi ni wabaya bana. So ladies wako zile za sisi juu mnatuachanga na watoto, like mshaituona TikTok, mshaituona social media tukisema tumeachwa sijui nini nini. So this lady alishaongea, so ana feel bitter that the guy alienda social media kumwanika ameacha mtoto wa 4 days. Mind you, alienda kwa a Nigerian boyfriend. So anaulizwa like, kama ulizaa na huyu msee na ulikuwa na boyfriend, like huyu boyfriend yako mbona anakubali uache mtoto wako wa 4 days? Anasema, "Cause mimi that was not my plan. Like kulikuwa na option ya abortion."
Wow.
Yes, kulikuwa na option ya abortion, but because hatukuwa na pesa, like my guy was broke, huyu alikuwa ameshaacha job, hatungefanya abortion. So mi nilizaa, nikamwambia, "Chukua your relative. Okay. Just take your relative with you." Ati na yeye huyo chali yake Mnigerian walikuwa pamoja for 2 years. So the guy is, yeye akisema the guy is supportive, ataningoja, ananingoja ni heal. So anaulizwa like, uja heal 4 days hujaheal na huyu chalia sharp. Yes, like anani support.
Me feel, unaona vile umesema, like watu online wana justify vitu zenye hazifai kukuwa justified.
Yes.
Because now ukisema ati kijana achiwe mtoto just because ati vijana wanaachianga mama mtoto, I mean, that doesn't even make any sense. Huyo ni mtoto mdogo.
Yes.
Actually, that mtoto has a right to kunyonya. Una get?
Unajua venye alisema kunyonya? Do you know what that lady said? Alisema kuna wamama huzaa na wanakufa that day. Aliuliza vizuri. No, I'm just quoting her words. Like ushaisikia mtoto amepelekwa kwa kaburi ya mamake akanyonya?
That is wrong. So what will happen when that kid ata grow up?
That is so wrong.
You see, now the mother is alive. That mtoto ako na right ya kunyonya. Huyo mtoto, mi sijui mbona huyo the chile ana punish mtoto. That mtoto hakuchoose azaliwe na huyo mama ama na huyo baba.
Ama huyo baba.
Like, that kid didn't have a choice. Like, hakuchoose. Mi na feel that chile is just being childish and sijui. I mean, nyonyesha mtoto for God's sake. Hata kama you don't want that kid, just take care of that kid, maybe afike at a certain age and then maybe you can leave her or him with the dad.
Alafu eish.
But now huwezi sema ati hata wa mama hukukufa. God saved you, like you didn't die. That mtoto has a right to kunyonya. I feel like she's just being selfish and that is so wrong. What if mama yake angemfanyia chenye anafanyia huyu mtoto?
The same thing.
Unaona, she's just like being selfish.
4 days.
She's just putting herself mbele ya anything else ama anyone else. She just wants her, she's prioritizing herself. Like yeye a move on, apate boyfriend, atake baggage ya mtoto, nini nini. Mind you, that is your blood.
Your flesh. Alafu unasahau men, jamaa atakwambia yes, tutakuwa na wewe, just wait akuache. Kuna topic tulikuwa tunaongea na Shem, ananiambia a man ukiwa kwa bwana wako, like anaweza kaa hapo, like anakuwoo, anakufanyia good things, just wait ile day yenye utatoka kwa huyo bwana wako, the guy will be normal. So huyo Nigerian, maybe he's not even a good guy, 'cause sidhani a good guy anaweza kuambia just leave your 4 days child kwa babake ukuje tuishi na wewe. That's wrong. That's so wrong. Alafu sasa huyu lady anasahau like kuna difference ya mwanamke akiwa ameachiwa mtoto na difference ya mwanaume akiwa ameachiwa mtoto.
Na guy.
Huyo mwanaume hatampee maziwa, atampee nini? Like uko uhai, si ati umekufa. Like uko uhai, unafaa kumnyonyesha, unafaa kutake huyo mtoto care, like mnafaa kubond na huyo mtoi. Like sasa huyo mtoto atagrow one day, one time, venye tu tumesema internet never forgets. So one day huyo mtoto atawatch video ya mamake akisema huo mtoto wa mama wenye ukufa anapelekangwa kwa kaburi wakanyonye. Like huo mtoto atafeel aje? Ataishi na resentment mbaya sana kwa mama yake.
It's very unfortunate.
Na kama familia yake pia inamsupport, me I wonder, okay, juu sidhani familia inafaa hata kuku support.
It's very unfortunate. Me don't even have a lot of words for her, especially she's a woman. Hata ingekuwa ni kijana ameenda, it's something else. But now she's a woman. She's the mother of that kid.
I'm telling you, she feels nothing. Unaona akiongea ako so bold, hata unaweza shindwa like kwani alizaa nini? Kwani si mtu alizaa?
And then now you see people online wanamgaslight. Unaona, like wanamwambia like, muache, si hata ingekuwa ni yeye maybe angekuacha, ebu muache, nini nini.
Yes. Wamama huachwa.
It's wrong. Me will say it's wrong.
Hata kama hakuwa anataka huyu jamaa, like unaweza lea mtoto solo, like angetoka tu if huku basi unataka, because obviously hata kama anaachia huyu jamaa akisemanga mimi sikuwa nataka mtoto, wali contribute wote wawili. It's not that huyo jamaa alifanya hivyo peke yake, like hakutafuta mtoto peke yake.
Exactly.
You two did that. Hata ukikumbukanga uko na chali wa 2 years Nigerian, like you knew whatever we are doing inaweza leta mtoto ama ikose. So anyway, kuna
It's very unfortunate. It's very, very unfortunate. Hey. Anyway, acha to move on because that story is very sad. Moving on pia kwa another sad story. So this week tulipata na very sad news. There's a guy from Morgan Heritage. It's a reggae band.
Ya familia reggae band.
It's a family reggae band.
Oh, yeah.
Yes. So the guy is known as Peter Morgan. Peter Morgan died at the age of 46. He died this week. It's very unfortunate, manze, especially to the reggae lovers, watu wa reggae, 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 na watu wenye wanapenda Morgan Heritage is a band, is a crew. So tunasema poleni sana to the entire reggae family, to the entire family ya Morgan Heritage. It's so sad, it's so sad. Yani manze, Yani that guy, you know, I didn't know his name is Peter.
Ah, mimi nilikuwa tunajuanga kwa Heritage Morgan, yeah.
Okay, si ati no nawajuanga ati like 111, but I used to love that guy. I didn't know that he is the one who is Peter. I used to love, love that guy.
Peter.
But
It's painful, it's sad.
it's painful, but ni wish ya God to.
Yes, though hata tujaambiwa the cause of death yet.
The cause of the death ama nini. I think ni ile unasikianga the family na inataka some privacy and everything. Hatujaambiwa what caused the death. But pole sana, and especially to the reggae lovers, the reggae family, poleni sana once again.
True.
And Mungu tu, God did what he had to do.
Ailinde roho yake peponi, mahali pema peponi.
Pema peponi, yes.
Yeah, kitu kama hiyo.
Aya, tumalizie malizie, si ndio?
Yep.
Na the last story ni this week now, in Ghana bana. No Ghanaians, they are not joking. They are not joking. So apparently this week they passed a rule and they said that LGBTQ+ is illegal in Ghana.
Aha.
So ukishikwa ni kama unafanya hizo vitu za LGBTQ, yes, you will serve a jail term, yes.
Jail term. Jailed.
So what do you think?
Okay, it's a good take kwa Ghanaians. Mimi naweza sema tu ni good take kwa Ghanaians. Venye wamefanya, like, okay. Anyway, sitaki kupigwa anyway, but kwa Biblia imesema anyway, wacha mwanamke na mwanaume atoke kwao wakuwe kitu kimoja.
Wawane.
Hakuna time Biblia ilisema wacha Wangari and Wanjiru watoke kwao wakuwe kitu kimoja, wazae watoto, wajaze dunia. Like, I've never seen that, but anyway.
A lot of people had a lot of things to say. Wengine wakisema no, wanafaa wapewe their freedom and everything. But you know what is Ghana? If you want to practice LGBTQ in Ghana, please enda toka Ghana, because in Ghana ukishikwa ukipractice, jail term.
Yes. Unafungwa bana, unafungwa.
And actually, that reminds me, there's a time nilikuwa juzi nilikuwa nakupea story, I think UNPM, I was telling you guys that there's a story of a guy in Naivasha. Two men were caught caressing.
Caressing each other.
Like,
Na mmoja ni married.
mmoja he's a married man and the other one is maybe like the boyfriend or something.
Yeah.
So hizi vitu ziko
Me feel like ziko, and I feel like siku hizi hata mtu mwenye unafikiria hizi kuwa maybe kwa LGBTQ ni yako.
ni yako.
Like even those married men, those married women, ati naambia bwanangu, by the way, Wangari anakuja kunitembelea leo, yeye anafikiria ah, si best yake anakuja, ah, best friend, your best friend is coming, hata wacha nikununulie, niwanunulie kawaina, like kuleni nyama, nunulia, pikia Wangari kenye anataka, hajui
Married women. Sini besti ai bana. There's nothing they can do. Wangare is Wangare.
Wangari is my satisfier bana. Eh?
Lakini ya Naivasha ilini, I was like, what?
Unajua siku hizi ni kubaya. But watu wanajua kuficha hii maneno.
But now you see, walikuwa nasema hiyo ya Naivasha, when they got drunk waliona they can't like control themselves or something.
Hey, but wangeenda place ingine wajifiche bana.
But
Si in public. Okay, mi si ati na encourage juu kuna msi anaweza sikia nimesema wangeenda wajifiche, si ati na encourage, but hiyo ni kitu iko ndani yao, washafanya hivyo. So tunaweza sema nini? Like wangejificha, si kufanya mbele ya kila mtu. Like ni traumatizing by the way.
Kila mtu.
Hebu imagine umepata Shem na PM wana caress.
Wow.
Utakuwa traumatized bana. Utafaint. Utafaint. Ah. Hey. Unajua ya ladies by the way, kuna msee alikuwa ananiambia ladies haionekanangi kaa ni kitu kama ni big deal.
It's not EU.
Jua maana hata atawaona mmeshikana mkono, like Wangari hata tunaweza shikana mkono na tutembee. 'Cause ladies hawabebangwi ni kama ni kitu serious, but just wait uone Shem na PM wameshikana mikono.
Uanze kuwa judge.
Hadi anza kusema ah, hata nitaenda niwaambie hebu wait, toka kidogo.
Mnadu?
Like mbona mnashikana mkono?
Yes.
But anyway,
Anyway, I think that's it. LGBTQ bana. We, na you remember, mi hata sitaki kupeana maoni yangu because we, yes.
sisi hatuad anything. Juu sasa tukipeana maoni either nitapigwa na side yao ama nipigwe na side hii ingine, juu sasa sijui eh.
Yes. It is what it is, man. Aya, I think tutamalizia malizia na tukimalizia malizia tuingie segment ya new songs. Kuna songs mob sana zimekuwa released this particular week, but the biggest ama the huge news zenye ziko kwa new songs ama yes, ni Otile Brown.
Week.
Otile Brown ame release a new album. It's called Grace. Grace has a total of, I think, should be around 14 songs. Yes, so 14 songs. Akona song, it's an album. Akona song moja inaitwa Asanti featuring Rayvanny. Kuna African Woman featuring Eddie Kenzo. Umenipenda featuring Baraka the Prince, kuna Otile Brown na Enjoy, Otile Brown featuring Butros.
Hazina videos? Aha.
Okay. Kuna Tonight, kuna Loving You featuring Femi One. That is a dope one. Nimesikiza hii Loving You featuring Femi One.
Aha.
Kuna Bowling, kuna Dear Ex. Dear Ex actually kunasemekana it's a letter to ex wake yule Muethiopian. Alikuwa anaitwa nani? I can't remember her name.
Sikumbuke her name pia.
But yes, alafu kuna Some Fun featuring Morgan Heritage. Oh, that's nice. Na kuna Hallelujah. Yes, that is the entire album.
Morgan Heritage.
Yes.
Oh, wow.
Iko na dope dope music, so I think watu wanaweza kimbia pale kwa YouTube, you listen to that amazing amazing album ya Otile Brown. I feel like Otile Brown is those wasanii wenye they work so hard, they are so intentional with whatever they do, and especially nilikuwa nasikiza he's now aki nini the album, akiongelea the album, he's saying now he's 30 years old, so he's very intentional with the kind of music that he's releasing, because ana feel now music is something imekuwa part of his life.
Yes.
So whatever songs ana release, ana feel anakuwa ako so intentional. So I think it's a good thing. Otile Brown, we love you so much, we appreciate your music, you super super talented, and thank you for always giving us good music, si ndio?
Yep.
Ah, yes. Also Matata is a Gengetone group. Imetoa a brand new song inaitwa Ngata. This is after taking a break, yeah, like a year. So they have a new song called Ngata. And also Vinny Flava. Vinny Flava pia ametoa a new song inaitwa Ipo Siku. Actually ametoa like 30 minutes ago. Ipo Siku ni Vinny Flava. So yes, hizo ni among ama some of the songs zenye zimekuwa released.
Zenye ziko.
I think the biggest tu ni hiyo album ya Otile Brown.
Yeah, Otile.
Yes, because I think watu wameichangamkia sana and people are loving it. Pia by the way, kama you've heard that album, kama you've had time to listen to the album, you can tell us what is ama which is your favorite song.
Favorite song.
Yes, among hizo songs zenye zote ziko kwa album. So I think tutamalizia hapo.
Tumalizie.
Stories zimekuwa mob sana. I think tumalizie hapo, si ndio?
Wacha tumalizie. Ndo tuende sasa tushughulikie next week.
Next week, si ndio?
Mashup ya next week.
Eh. So thank you so much guys for tuning in manze, we appreciate you, tunawapenda sana na tunataka kusikia feedback yenu, all the stories zenye tumekuwa tukiongelea siku ya leo. We want to hear your opinion, we want to hear your feedback, so make sure you do talk to us. This particular video itakuwa pale kwa YouTube, itakuwa kwa Facebook, so make sure you drop your comment. Na pia ni Weega Digital kwa Facebook, Instagram, YouTube, TikTok and on X. Kila mahali ni Weega Digital. So if you like this video, make sure you may like, ume subscribe, umetufollow na kila kitu itakuwa fiti sana sana sana. Also remember guys, this particular episode imekuwa sponsored by Mawega Company Limited. Tunakwambianga these are legit land owners ama legit land sellers. Yes, hawa ndo wanakuuzianga zile ploti zenye unasikianga ni ploti mafuta mafuta, eh? Yani legit stuffs, yani Blue Band, yani zile vitu fiti fiti na ziko place yenyewe manze.
Blue Band.
Ukiwa Kamulu ni place yenye hata unaweza kukienda job tao.
True.
Ukiwa Kenyatta Road ni place yenye unaweza kukienda job tao. Ukiwa Ruai, ukiwa Koma Hill, so ni ploti zenye manze ziko karibu na CBD. What are you waiting for? Tunasema you have a chance to secure your future with Mawega Company Limited. Their number ni 0798 555 444, 0798 555 444, na tunakwambia they have a lot of branches.
Aha.
Kama uko Ruai, watembelee Ruai. Kama uko Malaa, kama uko Joska, kama uko Kamulu, kama uko Githurai, kama uko Kasarani Hunters, but their head office ama their main office iko Kasarani, right opposite Kasarani Police Station, building inaitwa Max Plaza. Uende hapo chini ya Max Plaza ni Family Bank, ndio usipotee, si ndio?
Yep.
Uende mpaka third floor na utakuwa umefika kwa Mawega Company Limited. So remember pia namba yao once again, usiseme tuje kuambia namba yao. And this number you can call anytime, hata wetu wenye wako kwa diaspora, ile yenye masaa unaona masaa ni kama hayaendani, 0798 555 444. Na pia nataka wafollow kwa social media zao zote, Mawega Company Limited on Facebook, Instagram, Twitter and pia on TikTok. Na ukiwaambia waambie manze, tulisikia mnauza mashamba na tulisikia kwa Mash Up Extra ama tulisikia kwa Weega Digital, si ndio? So.
So manze, thank you so much, guys. We appreciate you. We love you so so much. I've been your host, Wangari Rukwaro. Until next time, bye bye.
Na mimi nikumbuke bado saying ya director mmoja pia wa Mawega anaitwa Donga. Anasemanga like wao wananunuanga mashamba ama wanauzanga mashamba zenye hautarudi ushago, hautatoka ushago urudi ushago, utatoka ushago urudi kwa town. Na si wao kusema tu, it's like nime witness pia mimi. Ama Wangari, si umeenda kwa shamba zao?
Yes, I've gone.
Mi nimetembea kwa shamba zao zote and I've seen zote ziko karibu na barabara. Like hakuna place unaenda unaambiwa tunaenda ushago. Hakuna ushago unaenda, like unaenda tu unaingia tu 2 kilometers. Kama zenye zimeenda sana ni just 2 kilometers kutoka kwa barabara na ni karibu sana. So Wangari amesema all about Mawega Company Limited. Sitaongeza anything else. Wewe ukitaka kuwekeza shamba anywhere in this country, Kenya, just know hakuna company ingine legit kama Mawega Company Limited. Just make sure umewatembelea kwa ofisi zao zenye Wangari amekwambia ni Kasarani, opposite Kasarani Police Station, next to Family Bank, Max Plaza Building, third floor. Ama namba yao wapigie ni 0798 555 444. Utaweza kuongea na wao, watakuguide. Kama hauna pesa ya kutosha like ya kuwekeza hiyo shamba saa hiyo, nimekuambia kuna Gawema Sacco. Hapo utakuwa unaekelea kitu kidogo kitu kidogo. Kujiandikisha it's only 2000 per head. Kama mko group it's only 3000 per group. So like mkianza kama watu wawili kuendelea na mkuwe group, like mnaweza wekeza ama kujiandikisha na 3000 shillings only. Na hapo kutoka hapo like mkiwekeza after 6 months, he zitapigwa times mara tatu, mara tatu. So hapo unaweza jishikia shamba yako anytime, ama upewe business loan, ama pia upewe school fees loan. So mimi sitaongezea anything else. Sisi tupate kwa social media zote zetu ni Weega Digital pale Facebook, TikTok, YouTube, Instagram, kila mahali ni Weega Digital. Ukitaka pages zetu ni Wangari Rukwaro, ukitaka page yangu ni Wanjiru wa Gata ama Wanjiru wa Gata 254. So hapa ndo tunaenda wa show Mash Up Extra, ama Wanjiru wa Gata.